Mtazamaji ambaye unatutazama saa hii, ndani ya miaka 15 hajapata mtoto wala kubeba mimba, lakini baada ya kukutana na mtumishi wa Mungu kuna jambo limetokea. Mama, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Niko mbele yenu kumshukuru Mungu. Kabla ya kusema kilichonitokea, kwanza nimesoma pale mbele, naona kwamba neno la Mungu ni nyundo na moto.
Amen.
Ni kweli kabisa neno la Mungu ni nyundo na moto, kwa sababu Prophet Philbert alipokuwa anafundisha kwenye kongamano la Dodoma, alifundisha kuhusu Jonah, akasema kwamba if you don't want to take your own Jonah and chest away from your body, you'll not get anything. Na lile neno ndio lilonifungua nikaamini.
Wow.
Kwa hiyo niseme kwamba kabla ya kupata muujiza ni kwamba usikilize neno la Mungu, na neno la Mungu ndio litakufanya moto na nyundo kwenye maisha yako.
Amen.
Prophet Philbert alipokuwa anafundisha alisema anza kumtoa Jona mwenyewe, kwa sababu Jona alikuwa mjanja. Walipiga kura wakasema kwamba Jona ndiye anasababisha meli inataka kuanguka, lakini Jona kujitoa alisema kwamba nitoeni mimi mwenyewe. Kwa hiyo akasema anza kutoa Jona mwenyewe. Nikaanza kutoa. Though nilikuwa siwezi kuomba, lakini Mungu alinipa imani, nikaanza kuona na mimi nina Jona wangu ambaye ananifanya miaka 15 nisiweze kuconceive. Ndipo neno la Mungu lilinifungua siku ya pili ya kongamano la Dodoma, na siku ya tatu mtumishi Robert Pasco akanitabiria kwamba nitapata mtoto, na leo hii I am a pregnant. Kwa hiyo nimshukuru Mungu.
Hey! Sijasikia eh. Say yeah. Mama simama, mama, mama simama. Mama simama, mama simama. Simama. Ah.
Ooh!
Do you remember Jonah come out? Miaka kumi na ngapi?
Kwa wale ambao walikuwa Dodoma watakuwa mashuhuda. Mchungaji pale alikuwepo, mchungaji huyu hapa alikuwepo, na Shelda alikuwepo wakati na tabiriwa na Pasco Prophet kwamba nitapata mtoto, akiniambia kwamba nenda kakae pale. Ilikuwa Pasaka ya mwaka jana mwezi wa 4. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa sababu mnaniona kama nilivyokuwa mbele yenu.
Jesus. Mama, hebu tuambie ilikuwaje, maana ndani ya miaka 15 unatafuta mtoto haujapata.
Ndiyo.
Alafu mtumishi wa Mungu Prophet Philbert Pasco akakwambia utapata mtoto. Ulijisikiaje? Maana miaka 15 unatafuta mtoto na haujapata.
Nilikuwa namfuatilia Philbert Pasco hasa kwenye mahubiri yake ya YouTube, nikakutana na neno anafundisha imani ni nini, nikawa nafuatilia sana mahubiri yake.
Wow.
Lakini alivyokuwa anafundisha nikawa nasikia, naangalia watumishi wengi, nikaona wanatoa tu muujiza, lakini neno la Prophet Philbert lilinivutia sana kwa sababu alikuwa anafundisha neno, na mimi neno nililipenda likanifanya niwe na imani. Akawa anasema faith ni nini. Kwa hiyo leo nimekuja kwa mambo mawili ya kumshukuru Mungu. La kwanza ni hilo, sasa hivi I have already conceived, I am a pregnant.
Samahani tu. I'm very sorry. Sorry. To be honest, uliolewa ukiwa na miaka mingapi? Uliolewa ukiwa na miaka mingapi?
Niliolewa nikiwa na miaka 26.
26.
Ndio.
Kwa chukua 26 ongeza 15. Eh?
54, 55.
55.
Yes.
Ameconceive 55. 55 of age. Eh? Eh? Possibly. Ah! Say possibly.
Hey!
How do you think about 45 years the mama is conceiving? How do you think? 45 of age now is conceiving. Ah, labakatobosianda. No miracle, nothing God cannot do. Nothing Jesus cannot do. Hallelujah.
Amen.
If that woman of 45 now is conceiving, how do you think about you? Ah.
Say ah.
Ah.
Submit under.
Mm.
Jambo la kwanza ni hilo ambalo tayari saizi nimesha conceive, I am pregnant, kwa hiyo namshukuru Mungu. I adore him, worship him.
Mm.
Jambo la pili ni kwamba nilikuwa natafuta uhamisho miaka mingi bila kupata, nikawa namshirikisha Nabii Prophet Philbert Pasco pale, viongozi wa juu wa ngazi mbalimbali siwezi kuwataja hapa, wakasema hairuhusiwi mtu kutoka kijijini kuja jiji.
Mm. Mm.
Lakini namshukuru Mungu, hivi ninavyoongea sasa hivi kibali changu kilikuwa kimezuia TAMISEMI muda mrefu, lakini nilivyoenda kwa mkurugenzi nimepewa barua na sasa hivi nimepewa uhamisho, niko jiji la Dar es Salaam.
Woo!
Ah.
Mimi binafsi sijaelewa.
Ah.
Ina maana hawaruhusu mtu kutoka kijijini kuja mjini, lakini Mungu amefanya.
Ndio.
Kwako wewe Mungu amefanya.
Ndio.
Pigie Yesu makofi. Ah!
Hear me. Hear me. Namkumbuka mama alikuwa eh? Wow. Thank you. Praise God. Huyu mama alikuwa ananipigia sasa, baba, nataka kuhama. Sasa for the first time they came here na mume wake. Waniambia mama mawili. Nikasema unahama, nahamishwa. By my word. Kutoka mjini kuja kwenye jiji, kijijini kuja kwenye, sio mjini, kutoka kijijini kuja kwenye jiji. Very difficult. Sio mjini, hata Mbeya ni mjini. Hata Tanga ni mjini. Hata Sumbawanga kuna Sumbawanga mjini. Sasa kuna jiji la Dar es Salaam. Hiyo unaelewa? Unaelewa? Utoke jijini uje jijini. Sio mjini. Utoke kijijini uje jijini.
Ah.
Say ah.
Ah.
Na kweli walikuwa wanazuia sana sana.
Mm.
Akasema, Elia, nobody can stop this. We are untouchable, unshakable, unstoppable. Tayari mama, tayari.
Tayari.
Kibali tayari. Uhamisho tayari.
Tayari.
Huyu mama atanenepa wewe. Funga mkono hivi.
Amen.
Hongera sana mama.
Mama, unawaambia nini wamama wengine ambao wamekaa kwenye ndoa, mwingine miaka 3, 4 na amekata tamaa, unamwambia nini? Na wewe miaka 15 lakini umepokea, unamwambia nini mama anayekutazama?
Mimi nawaambia wamama ambao wamekaa kwenye miaka 3 hata 5, cha kwanza kabisa ni imani, lakini cha pili kunyenyekea, kama Prophet Philbert alivyosema, nyenyekea, nyenyekea kwa Mungu.
Amen.
Without faith you cannot get anything. With faith everything is possible. Labda niseme tu, mara nyingi ilifika mahali nikawa nimekata tamaa kabisa, lakini namshukuru Mungu. Mr. hapa alikuwa anasema, mke wangu usikate tamaa, kuwa na imani, na yeye ndio alinileta kwenye madhabahu hii, kwa sababu mimi nilikuwa kijijini, nilikuwa sipafahamu.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru sana Mungu wa mahali hapa. Hakika kuna Mungu wa kweli yuko hapa.
Amen.
Amini usiamini, believe or not, lakini hakika hapa kuna Mungu wa kweli.
Mm.
Jamani, sina mengi ya kusema, yaliyoko moyoni. Hakika Mungu hapa anatenda vitu vilivyo live.
Mm-hmm. Hey! Woo!
This is live. Prophet, hakika he is a real man of God.
Yes, yes, sir. Thank you.
Wewe ni mtu wa Mungu kweli.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
Naomba nitoe shuhuda hii kwa vizuri.
Mm-hmm.
Mke wangu alinipigia simu, ambia baba, mimi natoka kazini Ludewa naenda Dodoma kuhudhuria kongamano la Prophet
Philbert.
Pasco, Philbert Pasco.
Mm. Mm.
Nikasema sasa utapewa hiyo nani kibali cha kutoka kazini?
Mm-hmm.
Akasema amini hivyo, mimi ni nani? Nikamwambia mama, hata mimi naamini, neno kaandike barua. Akaandika barua, akaipeleka kwa mkuu wa shule. Mkuu wa shule yake akamwambiaje, upeleke mwenyewe mpaka kwa ofisa elimu ndio atoe kibali.
Mama kesho yake akafikiria tena, akamrudia mkuu wa shule akasema basi nimekuruhusu nenda mama.
Mm.
Lakini usikae siku nyingi, siku mbili wewe umerudi hapa. Sasa kiweza Ludewa na Dodoma, umbali ulio hapa ni mbingu na nani na ardhi.
Mm.
Naambia mama usikate tamaa, kuna nguvu ya Mungu. Na kweli mama kafunga safari akaenda.
Amen.
Kasali siku ya kwanza, siku ya pili akamuona nabii ndiye akamtabiria kwamba utapata mtoto mama.
Mm.
Kuna kitambaa alimgusa kwenye tumbo lake, kitambaa cheupe.
Amen. Yes. Ndio.
Ndio mama akanitumia kwenye nani kwa njia ya WhatsApp, nikaona alivyomtabiria, nikaanza kuomba mimi, nikapiga magoti nyumbani chumbani, nikaomba sana.
Mm. Aha.
Machozi akanitoka, jasho linanitoka.
Ah.
Nikaamini ipo siku kangu ataconceive.
Yes.
Ninapoongea hapa sibahatishi kitu, ni live. Nadhani mnaona wanadamu.
Amen.
Amina. Jamani, jamani. Namshukuru sana Prophet, na kushukuru sana Mungu uishi zare miaka 800 ukahudumia Watanzania.
Amen.
I receive it. I receive it. I receive it. In the mighty name of Jesus.